بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى: باب التمييز. التمييز هو الاسم المنصوب المفسر لمن بهم من الذوات، نحو قولك: تصبب زيد عرقا، وتفقأ بكر شحما، وطاب محمد نفسا، واشتريت 20 غلاما، وملكت 90 نعجة، وزيد أكرم منك أبا، وأجمل منك وجها. ولا يكون إلا نكرة، ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tuko katika mlango wa tamyiz, baada ya kuwa tumeeleza mlango unaohusiana na hali. At-tamyiz ni jina vile vile, ni katika majina almansubu ambayo hupata nasbu. Wa at-tamyiz yakunu ala maana min, na tamyiz inakuwa ina maana ya min. Tamyiz inakuwa ina maana ya min, ni jina ambalo hupata nasbu ambalo linabeba maana ya min. Na vile vile al-musannif rahimahullahu ta'ala ameeleza kwa kusema al-mufassiru lima istabhama min aldhawati, almufassiru lima istabhama min aldhawati au almufassiru liman bahama min aldhawati, ni jina ambalo hufasiri na kutoa maana ya kile kitu ambacho kimejificha, maanake maana ya dhati ambayo imejificha. Na hii ndiyo faida ya tamyiz, maanake huja kukipambanua kitu ambacho maana yake imejificha. Mathalan, asmaul adad, mfano majina ya idadi, tukikusudia nambari kama vile 20, 30, 40, nambari kwa ujumla wake. Wa alwaznu aidan, wazni wa kitu, wazni wa kitu, maanake maqadir, maqadir tukikusudia vipimo mbalimbali, alwaznu walkail walmasaha, na upana wa vitu, mfano upana wa ardhi na vitu vingine. Maanake haya ni majina maalumu ambayo yanabeba maana, lakini maana yake huwa haijitoshelezi mpaka yatakapokuja kupambanuliwa na majina ambayo hufahamika kwa at-tamyiz. Maanake huja kupambanua maana iliyojificha kutoka katika majina haya. Liannaka mathalan idha qulta, mfano unaposema ishtaraitu 20, nimenunua 20, nimenunua 20, wasakatta, na ukanyamaza kimya, ukanyamaza kimya baada ya kusema nimenunua 20. La yafhamu samiu almurada min al-20, hawezi kufahamu yule anayekusikiliza makusudio ya neno 20, unakusudia nini? Manake umenunua 20 kitu gani? Lakini faidha qulta ishtaraitu 20 qalaman, utakaposema nimenunua kalamu 20, au ishtaraitu 20 kitaban, nimenunua vitabu 20, faqad fassarta almurada min al-20. Utakaposema hivyo utakuwa umefasiri na kutoa ile maana iliyokusudiwa ya neno 20. Kwa hiyo unaposema qalaman au kitaban, fa qalaman au kitaban tamyizun, inakuwa ndiyo tamyizi yenyewe. Manake ni jina ambalo limetumika kwa ajili ya kufafanua lile jina lililotangulia nyuma, na jina ambalo limetangulia katika ibara yetu ni neno 20. Ni jina ambalo linahitajia kuja kufafanuliwa na kufasiriwa na jina jingine ambalo hufahamika kwa tamyizi. Kwa hiyo yakunu al-ibham fi baadhi al-alfadh, manake katika baadhi ya maneno katika lugha ya Kiarabu huwa ni maneno ambayo yanahitaji kufafanuliwa. Fa innahu yakunu fi baadhi al-jumali, muda mwingine utakuta baadhi ya sentensi, mfano kama sentensi ambazo amezitaja musannif rahimahullahu ta'ala, amesema Taba Muhammad, manake amekuwa vizuri Muhammad. Unajiuliza ni katika upande gani, min ayi jiha, upande gani Muhammad amekuwa vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uje na tamyiz. Kwa hiyo tunaona kwamba jumla yetu inahitajia ufafanuzi. Taba Muhammad, amekuwa vizuri Muhammad, min ayi jiha, katika upande gani? Sema taba Muhammadun nafsa, Muhammad amekuwa vizuri katika upande wa nafsi yake, nafsi yake ni nzuri. Kwa hiyo fanisbatu atibi ila Muhammad, kule kunasibisha uzuri kwa Muhammad, fiha ibham, kuna kitu kimejificha ibham, manake ihtimali an yakuna min jihati alilmi au nafsi au almaisha. Maanake yule ambaye anayekusikiliza anakuwa anafikiria vitu vingi. Muhammad amekuwa mzuri katika upande wa ilmu, elimu au nafsi yake, au labda katika upande wa maisha. Kwa hiyo tunakuja na tamyiz biizalati hadha alibham, lengo ni kuja kuondoa kile kinachojificha katika ile jumla au katika neno. Fa kullu ma kana bihadhihi almathaba yusamma tamyiza, kila neno ambalo litakalokuja kutoa tafsiri ya neno ambalo limetangulia nyuma ambalo maana yake imejificha, basi huitwa ni at-tamyiz, ni tamyiz. Kwa hiyo mithaluhu ishtaraitu 20 ghulama wa taba Muhammadun nafsa. I'rabuhu taqulu ishtaraitu 20 ghulama. Ghulam ni tamyizu mansubun wa alamatu nasbihi الفتحة الظاهرة على آخره، لأنه فسر كلمة مفردة وهي 20. Kwa nini imekuwa tamyiz? Kwa sababu imefasiri neno ambalo ni mufrad ambalo ni 20. Laiti mzungumzaji anakuambia wewe ishtaraitu 20 na usingelimfahamu, lakini alipokuwekea neno ghulama umepata ufafanuzi wa maana ya neno 20. Na vile vile katika sentence ya pili, taba Muhammadun nafsa, nafsan ni tamyizu nisba, ni tamyiz لأنه فسر جملة طاب محمد من أي جهة؟ طاب محمد نفسا, amekupa tafsiri kwamba imekuwa vizuri nafsi ya Muhammad. Kwa hiyo neno nafsan ni tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahiratu ala akhirih. Kwa hiyo هذا هو التمييز. التمييز يكون بمعنى من، معناه من جهة النفس أو من جهة المعيشة أو من جهة العلم، tofauti na hali iliyo. Hali inabeba maana ya fi kama tulivyotangulia kusoma. Wa anwa'uhu, aina za tamyiz, kuna tamyiz nauani, ni aina mbili, imma iwe mufrad au iwe ni jumla. Tamyizu almufradi wa huwa alladhi yuzilu libhama an kalimatin wahida. Tamyiz ambayo ni mufrad ni ile ambayo huondoa ibham, huondoa ule ukakasi wa kutofahamu neno kwenye neno ambalo ni moja, kwenye neno ambalo ni moja, au bimanzilatiha, au ma huwa bimanzilatiha, neno ambalo litakuwa lina manzila ya neno moja, kama vile al-adad al-murakkab, kama ilivyo katika kauli ya Allah, inni raaitu ahada ashara, ni neno ambalo tunaliona limejengeka na maneno mawili, lakini bimanzilati alkalimati alwahida, kwa sababu ni aladad almurakkab. Kwa hiyo tunaona kwamba inni raaitu ahada ashara. Kwa hiyo baadaye ikaja tamyiz, kwa sababu neno aladad almurakkab liko katika hali ya ibham. Kwa hiyo tamyizu almufrad, hiki ndio kigawanyo cha kwanza, huja liyuzil alibham an kalimatin wahida, ويأتي تمييز المفرد بعد العدد أو الوزن أو الكيل أو المساحة، huja katika hizi maqadir. Mathalan taqul malaktu 90 na'jatan, malaktu 90 na'ja, malaktu nimemiliki mimi 90 kitu gani? Naja, kondoo 90. Au taqulu ishtaraitu ratlan asala, nimenunua ratlan asalan, manake kipimo iko iwe ni lita ya asali au kitu kingine ambacho huja kubainisha ibhamu ambayo ipo katika jumla.
Au tasaddaqtu bisa'in tamra, tasaddaqtu bisa'in, nimetoa sadaka ya sa'i, pishi moja, pishi moja ya nini? Kwa hiyo utabainisha kwa kuleta tamyiz kusema tamran, pishi moja ya tende. Wa aidan taqulu ala hadha nahwu, utatoa mifano ambayo yanafanana na mfano huu. Kwa hiyo hii ndiyo tamyiz almufrad. والنوع الثاني تمييز الجملة، تمييز ya jumla, وهو الذي يزيل الإبهام عن جملة، ni tamyiz ambayo huja kuondoa ibhamu katika sentesi. Nahwu qaulika, sentesi mfano ambayo ameitaja muallif rahimahullahu ta'ala, tasabbaba zaidun araqa, tasabbaba zaidun araqa, au tafaqaa bakrun shahma wa zaidun akramu minka aba. Hizi zote ni sentesi. Fakullun, tukiangalia kwenye araqa wa shahman wa aban, tamyizu jumlatin mansubun, zote ni tamyiz. Kwa neno araqa ni tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahira, wa shahman tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahira, wa aidan aba kadhalika. Kwa hiyo hizi zote ni tamyiz ambazo zimekuja kubainisha kile kilichojificha katika jumla. Tasababa Zaid, amemiminika Zaid, maana yake Zaid amemiminika na kitu gani? Min ayi jiha, tuseme min jihati al-irq, kwenye upande wa jasho lake ametokwa na jasho Zaid. Na vile vile tafaqaa bakrun shahma, tafaqaa bakrun shahma wa Zaidun akramu minka aba, naweza ukasema Zaidun akramu minka khuluqan. Kwa hiyo ni neno ambalo au ni jumla ambayo inahitajia kuja kufafanuliwa na at-tamyiz, na neno ambalo litakuja kutoa maana ya jumla ambayo imetangulia nyuma. Wa fi dhalika amthila kathiratun fi al-Qur'an al-Karim, kuna mifano mingi katika Qur'ani kuhusiana na somo la tamyiz. Katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, inni ra'aytu ahada ashara kawkaba, wa aidan qawluhu subhanahu washta'ala ar-ra'su shayba, washta'ala ar-ra'su shayba, wa qawluhu subhanahu wafajjarna al-arda uyuna, wa aidan ana aktharu minka malan, aktharu minka malan. Mfano wa ahada ashara kawkaba, tunaona kwamba ahada ashara ni maf'ulun bihi mabniyun ala fathi aljuz'ain fi mahalli nasbi, na kawkaba ni tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu aldhahir ala akhirih. Kwa hiyo tumeona kwamba ahada ashara ni neno ambalo limekaa katika manzila ya neno moja, kwa hiyo ni adad almurakkab. Na washta'ala ar-ra'su shayba, ishta'ala tunafahamu kwamba ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, ar-ra'su fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, wa shayban tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahira. Wa aidan fi hadha نقول قوله سبحانه وتعالى وفجرنا الأرض عيونا، فجرنا فعل ماض مبني على السكون، ونا ضمير متصل مبني في محل رفع فاعل، والأرض مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، وعيونا تمييز منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. وأيضا قوله سبحانه أنا أكثر منك مالا. Katika mfano huu tunaona kwamba neno la mwisho kabisa vile vile ni tamyiz kama ilivyo katika ibara nyingine. Ana ni dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i mubtada, wa aktharu khabaru mubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahira, wa minka jarun wa majrurun muta'alliqani bi akthara, wa malan tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi alfathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Kwa hiyo huu ndio mlango wa Ndiyo mlango wa tamyiz. Wayaqulu almusannifu wala yakunu illa nakiratan wala yakunu illa ba'da tamami alkalam, kwamba haiwi tamyizi isipokuwa ni nakira na wala haiwi tamyizi isipokuwa baada ya kutimia kwa maneno. Na hili tumefafanua katika milango iliyopita makusudio yake ni nini. Na hili huja bilistiqra, istiqra'i nahwiyin wa tatabu'ihim lilughati al-arab, baada ya kuwa wamefuatilia wanazuoni wa lugha ya Kiarabu wakakuta kwamba tamyizi iko katika utaratibu huu, ay wajadu anna at-tamyiza la yakunu ghaliban illa nakira, haiwi mara nyingi isipokuwa huja katika sigha ya nakira. Wala yakunu illa ba'da tamami al-kalam, ay ba'da an ya'khudha al-fi'lu fa'ila, baada ya kuwa kitendo tayari kimepata fa'ili wake, au ya'khudha al-mubtada au khabara, au baada ya kuwa mubtada amepata khabari yake, kisha baadaye kufuata at-tamyiz. Kwa hiyo hii ndiyo mukhtasar wa tamyiz. Musannif rahimahullahu ta'ala amefafanua tamyizi kwa kusema at-tamyizu huwa al-ismu al-mansubu al-mufassiru liman bahama min adh-dhawati نحو قولك تصبب زيد عرقا وتفقأ بكر شحما وطاب محمد نفسا واشتريت 20 غلاما وملكت 90 نعجة وزيد أكرم منك أبا وأجمل منك وجها، ولا يكون إلا نكرة ولا يكون إلا بعد تمام الكلام. نكتفي بهذا، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.